Leo hii ni Mei 2021. Hapa natoa taarifa ya 2020. Lazima matarajio yazidi kuongezeka. Kwa na imani tulionayo kwa usimamizi mzuri tunao bodi itaendelea kufanya vizuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimegusia kwa kirefu jinsi ya biashara, nimegusia kwa kirefu kwa juu mafanikio. Mwaka huu ambao tupo sasa, tuna vipaumbele ambavyo tulishapanga. La kwanza ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa na mfumo wa biashara shindani lakini wenye ubunifu mkubwa zaidi. Lakini tutaendelea kuhakikisha kwamba benki inakuwa imara katika usimamizi wa shughuli zake, lakini yenye misingi bora ya utendaji kwa wafanyakazi, ikijali zaidi wateja na kupata miongozo kama inavyosemwa. Lakini la tatu la msingi ni kuhakikisha tunaboresha zaidi sana misingi ya kuifanya benki ikabiliane na changamoto. Enterprise risk management. Swali kiswahili kigumu, lakini ni kuhakikisha inakuwa imara ili ilinganishwe na benki bora zote zinazofahamika ndani ya nchi au nje ya nchi. Lakini tunatarajia kwa kuwa na wafanyakazi 3500 tutaendelea kuwatumia kwa ufanisi, wakienda zaidi kufuata wateja walipo na huduma zingine zikipatikana zaidi kidijitali. Maeneo ambayo ni ya msingi ambayo lazima tuendelee kuyafanyia kazi. Eneo la kwanza, sasa hivi tumeshafanya maboresho mengi makubwa, lazima tuyasimamie vizuri, tu leverage kwenye muda ambao tumeshaandika. Lakini la pili, lazima tuongeze wigo wa huduma zetu tunazozitoa sasa. Ukiangalia kwa karibu, tumesema wakala, lakini wakala ni eneo moja na solution itakayotolewa itokana na mawazo ya wateja, kwa sababu kauli yetu ni kusikiliza. Kwa hiyo tutaendelea kubuni solution au huduma zaidi zaidi za kidijitali. Lakini jambo lingine la msingi, lazima tuboreshe kitengo chetu cha utafiti. Ili benki yetu iweze kuwa imara, lazima tufanye utafiti wa kutosha wa hapa na kuangalia utafiti wa nje ukoje, lakini mahitaji mapya ni yapi ili tuwe na usuluhishi. Kubwa ni kuangalia ushindani uliopo. Ushindani mwingine sio ushindani, kuna kitu kinaitwa co-opetitions. We will compete while cooperating. Tuna compete tukiendelea kushirikiana. Kwa hiyo kuna watu ambao tutaendelea kushirikiana nao wakati tuna compete katika huduma mbalimbali, bado wakiendelea kuwa wadau wetu. Hii kuwashukuru sana Benki Kuu kwa kutupa kibali cha kwenda Kongo. Jitihada zinaanza. Kwa hiyo ndugu wanahisa, ni matarajio yetu kwamba tutakaporudi mwakani tutakuwa tunaongea habari nyingine ya kwamba tutakuwa Kongo. Na haya ni mawazo mazuri yaliyotolewa na bodi yetu inayotusimamia na maamuzi kulingana na mnavyowaelekeza. Lakini tumetengeneza mazingira ya mfanyakazi kuja na ubunifu anapoona inafaa. Kwa maana hiyo tukasema ondoa vikwazo vyote vilivyo njiani, uongeze ufanisi. Ndio kauli yetu tulionayo. Kwa maana hiyo tutaendelea kuboresha zaidi uwezo kwa wafanyakazi wetu. Haya ni maeneo machache ambayo nimegusia, lakini kuongeza upana wa brand yetu, kukuza zaidi ili benki iendelee kuweza kukua zaidi. Liko Selander Bridge. Mtangulizi wangu alianza, mimi nimelimalizia, Dr. Charles Kimei. Hiyo ndio itakuwa ni icon building ya benki ya CRDB. Kwa ukubwa wa benki yetu tunastahili kuwa katika jengo hilo. Ukiangalia mazingira ya kazi, nimegusa sehemu chache, ndivyo yanavyoonekana sasa. Tutakuwa tuna sababu ya kufanya vizuri kwa ajili ya kuongeza ufanisi na kuhakikisha gawio linakuwa kila mwaka, lakini tunajenga uwezo zaidi kwa wajasiriamali na kuendelea kuchangia maendeleo ya nchi yetu kama chombo cha fedha kikubwa nchini. Niwashukuru sana, niwahakikishie utendaji mwema, usimamizi bora wa benki yetu. Haya ambayo tunaahidi tutaendelea kuyasimamia, lakini tuendelee kuungana mkono Na kwa kauli yetu mbiu yetu inayosema pamoja hatua kwa hatua. Tumepita kwenye changamoto, mmetushika mkono na sasa tunaiongea hapa mbele yenu na tunaahidi utendaji uliotukuka chini ya uongozi wa bodi yetu ya wakurugenzi. Kwa haya machache, Mheshimiwa Mwenyekiti, nawasilisha.
Na sasa nakupa fursa ya kusoma bure kabisa magazeti pendwa ya Ijumaa Uwazi na Ijumaa Wikenda kwa mwezi mmoja kiganjani mwako, na baada ya hapo utasoma gazeti kwa shilingi 300 tu. Pakua app yetu ya Global Publishers kupitia Play Store kwa simu za Android au App Store kwa simu za iOS. Ukipakua, fungua Global Publishers kisha bonyeza menu ya magazeti, na hapo utayapata magazeti yote pendwa ya Global Publishers pamoja na magazeti ya michezo, Sports Extra na Champion. Kisha chagua gazeti pendwa lolote, iwe Ijumaa, Amani, Uwazi ama Ijumaa Wikenda, na ubonyeze hapo, litafunguka na usome bure kabisa. Au tembelea www.globalpublishers.co.tz. Ulimwengu ukigeuka tunageuka nao. Ndiyo maana tunasema tumetangulia digitali mazima.